Ni matokeo ya juhudi ambazo Chama cha Mapinduzi tumekuwa tukifanya kuhakikisha kwamba chama hiki wananchi wanakielewa. Na utakumbuka kwamba kazi kubwa ya chama cha siasa ni kuwasemea watu. Kuwasemea watu juu ya changamoto zinazohusiana na maisha. CCM nadhani wa kipindi hiki, hata kama chama kilikuwa chama pinzani kilikuwa pale, lakini ilani ilikuwa inatekelezwa pale ilikuwa ni ilani ya CCM. Utakumbuka tumepeleka miradi ya maji, tumepeleka shule, tumepeleka kituo cha afya, tunajenga kituo cha hospitali ya wilaya pale inafikiri na bilioni kama 4 na point. Mpaka inaisha ile itakimbia kwenye bilioni 9. Sasa juhudi kama hizi, tumeleta miradi ya elimu, tumeleta miradi ya maji, tumeleta nini. Wananchi wamejua kwamba hiki chama kumbe kinachosema kinaweza kutekeleza. Kwa mimi nafurahi, na hata wapinzani wenyewe nakutana nao wanasema kwa sasa tunadhani CCM kwamba sasa iko kazini. Na mkumbuke Mheshimiwa John Pombe Magufuli kwa kazi alizofanya kwa kweli zimefanya hata wasiochagulika wachagulike. Kwa sasa hivi kwa kweli lazima tushukuru sana kwamba kiongozi tuliye naye amekuwa ni kiongozi ambaye ametuvisha nguo, na huku tunapoendelea kwenda nadhani tutafanya kazi vizuri zaidi kama nilivyokwisha kusema awali. Lakini CCM imefanya vizuri na ndio maana wananchi wameamua kuikubali. Siku zote wanasema kwamba katika swala zima la maendeleo kila mtu ana wajibu wake. Sisi kama viongozi tuna wajibu, na kwenye vikao vyetu tunazungumzia sana juu ya swala la kuongeza shule mbalimbali zikiwepo za VETA, shule za msingi, sekondari, vyuo na vitu tunazungumzia. Lakini pia kuna wajibu wa jamii nzima kujua na kutambua umuhimu wa vyuo hivi. Lakini pia ipo jitihada ambayo lazima ifanywe na watoto wenyewe kujua wanataka kwenda wapi. Kwamba wakati mkoa huu unaanzishwa, inasadikiwa kwamba tulikuwa na vitu kadhaa ambavyo vilikuwa viko kwenye kiwango cha chini sana. Sasa hivi ukiangalia kila kitu kimekwenda kwa kiasi kubwa, hata kama sio cha kuridhisha sana, lakini tumejitahidi kufanya kazi vizuri kwa mazingira yaliyopo. Tumejitahidi kufanya kazi vizuri na tunawatakia waongeze juhudi. Na kimsingi sisi ambacho monitor wetu mkubwa ni wananchi. Kwa kiasi cha malalamiko ya wananchi kinapokuwa kwenye level, yani kwenye kiwango kikubwa, maana sisi hatufanyi kazi. Lakini nashukuru kwamba naona kama tunaenda vizuri. Tunaenda vizuri. Serikali yangu inafanya kazi vizuri katika mkoa, tumeshirikiana vizuri. Mali kwenye sisi tunakaa tuna solve. Kama nilivyokuwa kwenye management matatizo huwa hayakosekani.